Jambo wasikizaji wangu na watazamaji wangu, ninawakaribisha tena kwa neno la Mungu na linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya mlango wa 20 mstari wa 4. Inasema, Bwana Mungu wenu atawapigania na kuwapatia ushindi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakuja mbele zako wakati huu nikileta mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mbele zako. Bwana, nitumie kama chombo kuwasilisha ujumbe wako. Asante kwa yote ambao unaenda kutenda kupitia kwa mafundisho haya. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Karibu sana. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 lilikuwa ni neno la kutia moyo wa Israeli. Mungu alizungumza akasema, kama mtaenda vitani na mkutane na watu wako wamepanda farasi, wana magari ya vita, msiogope, kwa maana nitakuwa pamoja na nyinyi. Haleluya. Akaambia makuhani waambie watu hivi kwamba wasiteteme, wasiogope, wasizimie, kwa sababu Mungu atawapigania. Leo nina habari mpya kwako. Huenda umeisikia mara nyingine, lakini wacha ionekane mpya kwako, maana Mungu anazungumza kwa maisha yako sasa. Maisha ni machungu kwa sababu ya hali ya sera mbalimbali katika dunia. Kuna kila sehemu watu wanalia. Uchumi umeharibika kila mahali. Kuna magonjwa ya kutisha, kuna vita na tetesi ya vita sehemu mbalimbali. Kuna mambo ambayo yanaogofya sehemu nyingi. Hii ni vita. Na ukiingia kwenye uwanja wa vita uone wamepanda magari ya vita, wako na farasi walio na nguvu, usiogope, usiteteme, usizimie, kwa sababu Mungu ndiye anayekupigania. Simama imara mpendwa, wakati huu ambapo mambo ni machungu na ni magumu. Simama imara na umwamini Mungu. Mungu anaenda mbele zako. Mungu atakushika mkono. Mungu atakusaidia. Mungu atakupigania. Imani yako iwe kwa Mungu, isiwe kwa vitu. Vitu vinaweza haribika, maisha inaweza haribika, ndoa zinaweza haribika, miili zinaweza haribika, biashara zinaweza haribika, kazi mbalimbali zinaweza haribika, lakini Mungu anasimama imara na anatafuta mtu anayemwamini, anayejua kwamba yeye tu ndiye anayempigania. Siku ya leo amini Mungu mpendwa, usiogope. Usijali watu watakwambia nini, hata wakati unalala njaa na hauna chochote. Amini Mungu. Hata kama uko katika kitanda cha mauti, watu wanasema tunangojea kate roho, hautakufa. Hautaweza kutishwa na wapanda farasi na magari ya kifahari ya vita. Mungu ndiye anayekupigania, hautapigana. Haleluya. Daktari huenda amekuambia kwamba hii magonjwa yako hayatapona, maana amejaribu mbinu zote na akili zote ya kibinadamu na hiyo talanta aliyepewa na Mungu, lakini hawezi, amefika mwisho. Mungu anaanzia pale kama utamwamini. Mungu atakuponya kama utamwamini. Mungu atakuondoa kwenye kitanda cha mauti kama utamwamini. Haleluya. Usiogope, Bwana Mungu ndiye atakayekupigania, ndiye atakayekupatia ushindi. Maadui zako watashindwa, maadui zako wataangamizwa, maadui zako watatupiliwa mbali. Njaa haitakuweko utakapomwamini Mungu. Kuna shibe, anakuletea vile vitu ambavyo unahitaji. Kwa Mungu hakutapungukiwa na chochote. Rasilimali mbele za Mungu ni nzuri. Mbingu imejaa fedha na dhahabu. Amini Mungu akufungulie njia. Amini Mungu akufungulie milango. Amini Mungu akutengenezee mambo yako, hata kama ndoa yako inafurukika na mambo mbalimbali. Kuna ladha tena, kuna utamu tena katika hiyo ndoa, maana Mungu anapigana na adui wa ndoa yako ili kukupatia ushindi. Haleluya. Adui hawatakushinda mpendwa, kama utamwamini Mungu. Adui hawatakushinda kama utakabidhi mambo yote kwa Mungu. Ninajua ni uchungu ndio, ninajua ni unapitia hali ambayo si rahisi kuvumiliwa na mwanadamu ndio, ninajua imeharibika ndio, lakini kitu ambacho naelewa vizuri, tuko na Mungu mwenye uweza, Mungu ambaye anabadilisha historia za watu, Mungu ambaye anarekebisha mambo ambayo yameharibika, Mungu ambaye hashindwi na lolote.
Leo nakuletea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, au kuja kiajali duniani, kuna muumba wako. Mwamini huyo. Haleluya! Usiamini waganga ni waongo, usiamini wachawi ni waongo. Suluhisho yao si ya muda mrefu, muda kidogo, lakini itakugharimu. Inaweza hata chukua maisha yako na wapendwa wako. Amini Mungu ambaye atakusaidia mpendwa. Haleluya! Yeye anasema ndiye anaenda mbele zako, ndiye atakukupigania, ndiye atakaye kushindia vita hivi, maadui wako wataangamizwa wote. Usizimie, usiteteme, usiingiwe na hofu. Amini Mungu, licha ya kwamba mambo hayaendi vizuri, si kwamba sasa Mungu amekukataa. Bado anakungoja, anangoja aone unafanya nini katika hali zako. Kama utamwamini, umtumaini na umkabidhi kila kitu, atakufanyia. Jioni hii na siku hii iwe siku yako nzuri ya kuweka imani yako kwa Mungu. Ondoa katika hali ambazo zimeharibika. Kama misingi itaharibika, mwenye haki ataenda wapi? Atamkimbilia Mungu muumba mbingu na nchi. Hata nawe mkimbilie Mungu muumba mbingu na nchi, yeye atakupatia ushindi. Wacha tuombe. Baba Mungu wangu, nakushukuru kwa kunitumia kama chombo chako. Hili ni neno lako Bwana, si neno langu. Bwana, mie tu ni yule ambaye nimepatikana unitumie, sio kwamba ni mzuri kuliko wale wengine, la. Umetaka niwasilishe ujumbe huu. Watu wako wamesikia habari hii, watu wako wataendelea kuisikia na kutazama katika chaneli hii. Baba, wanaposikiza ujumbe huu, waondoe katika aibu, waondoe kwenye magonjwa katika jina la Yesu, waondoe kwenye mahangaiko katika jina la Yesu, waletee suluhu mbali katika ndoa zao katika jina la Yesu, waondolee wachawi na wale wote wanaopigana na wao katika jina la Yesu. Wacha Baba watu wako wakaanze kuona miujiza ikifanyika maishani mwao, kwenye jamii zao, kwa biashara zao, kwa kazi zao. Promotion wapokee katika jina la Yesu, promotion ya kifedha, promotion ya nafasi katika jina la Yesu. Wengine wamekaa katika nafasi moja miaka mingi, leo Bwana waondoe pale, uwainue kiwango kingine katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wameshinda vitandani, wako kwa oxygen, Baba waondoe kwa oxygen, waondoe vitandani hospitalini, waondoe vitandani nyumbani, waponye katika jina la Yesu, maana wewe ni mponyaji na hakuna jambo linakushinda. Ninakuamini Mungu, kuna suluhu ya kutosha ambao unapeana kwa hao watu wako, na watakuwa na ushuhuda, watakukimbilia, watakuamini, watakutukuza, na wengine pia watakuja kwako kwa kuona yale matendo yako makuu ambao unafanyia watu hawa. Asante Bwana kwa kunitumia. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.